Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Silaha yoyote itakayotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba na itafaulu. Imba hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Imba hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Maneno magumu yaliyonenwa na walio hai au waliokufa, chini ya maji na hata nchi kavu hayatafaulu. Maneno magumu yaliyonenwa na walio hai au waliokufa, chini ya maji na hata nchi kavu hayatafaulu. Imba hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Imba hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Najua next Sunday kutakuwa na mwingine ambaye Bwana atakuwa amembariki na wimbo na atakuja atuimbie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema. Nikigusia tu, tutakuwa na soko kwa ajili ya kujitolea kwa sababu ya kulipa madhabahu ya Bwana. Tutapanga, tutakuwa na soko, sijajua ni kuanzia lini, lakini tutaambiwa tu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema katika jina la Yesu. Karibu mchungaji.
Thank you, Jesus. Asante Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana na watende mema. Na ninashukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amemfikisha mahali hapa. Niko na kila sababu ya kushuhudia kwa sababu ya upendo wa Yesu. Collins. Karibu sana. Thank you. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati silaha yote iliyotumwa kinyume chetu haitafaulu. Haijalishi itatumwa na njia gani, haijalishi wenye walinena walikufa, haijalishi wenye walinena wako uhai, lakini tumeambiwa kwamba kila silaha iliyotumwa kinyume chetu haitafaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni akubariki sana tata yetu katika jina la Yesu, kwa sababu tumeelewa ya kwamba hakuna silaha yote iliyotumwa kinyume chetu itakayefaulu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina nafasi hii ambayo ninaileta mbele zenu kwa ajili ya kuwapatia ama kuwalisha mkate wa Bwana ambao Bwana amenipatia katika jina la Yesu, na mimi ninaleta kwenu katika jina la Yesu. Haleluya. Pia kwanza niseme ya kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana katika jina la Yesu kwa ajili ya kufika kwa ibada, na pia mmeambiwa na Benjamin Kanisa la Nakuru waliwatumia salamu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na tumesikia sasa Mama Monica akituambia ya kwamba after ile service ameona mambo makubwa yakitendeka. Bwana asifiwe. Na hata wewe unaenda kuona mambo makubwa, kwa sababu hata sisi tulikuwa kule na ile upako tuliibeba. Bwana apewe sifa. Na kama tuliibeba tumeiachilia mahali hapa, na kama tumeiachilia mahali hapa, na nyinyi muipokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo ninaenda kufunza neno la Bwana kwa ufupi sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kujifunza neno la Bwana ambalo ni kwa ufupi ama kwa urefu, lakini si mrefu sana, kwa sababu ni maandalizi. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa hapa na nikafunza kuhusu harusi, nikafunza kuhusu kurudi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ninataka ufungue masikio yako kabisa, kwa sababu leo ninafunza kuhusu harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo siku nyingine nilifunza kuhusu kurudi kwa Kristo, na ilikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanavunja moyo, watu waliweza kuelewa, kwa sababu niliwaambia kuna skana ambayo itaskani na itakutambua kama wewe ni mtoto wa Kristo ama wewe ni mwenye dhambi. Niliwaambia kwamba yule Roho Mtakatifu wa Mungu ataskani na atajua kwamba wewe umeitanishwa na Kristo ama bado hujaitanishwa. Kwa hivyo nikawaambia kwamba ni vizuri kuelewa na hata kujua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huu naenda kufunza kuhusu harusi. Bwana apewe sifa. Na ufungue masikio yako vizuri unisikize, kwa sababu huenda utakaposikia kama ndio inaanza na ndio itakuwa inafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningependa tu nitumie kwanza mfano mmoja, wakati umemakinika sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha ujumbe wetu ni kuhusu harusi ya Bwana, kuhusu harusi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hapo ndipo tuko. Kichwa cha ujumbe wetu ni kuhusu harusi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini kabla nifike mahali pale, ninataka nichukue hatua kidogo ya kukuleta sasa karibu, ili tufike katika huo ujumbe. Kukawa na mtu mmoja aliyekuwa ameandalika ama ambaye alikuwa amejiandaa kwa ajili ya harusi. Na huyu bwana harusi alipokuwa akiandaa harusi, alikuja akaongea na binti ambaye alikuwa anataka kumwoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kidogo tu kidogo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati aliongea na huyu binti, akamwambia, nimeamua kwamba wewe nitakuoa na utakuwa bibi harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo bwana harusi kuna mambo alianza kuyatayarisha, alianza kuandaa vile kutakavyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wamekuwa na shuhudia harusi wanajua. Basi bwana harusi akamwahidi bi harusi ya kwamba sasa ninaenda kuandaa, ya kwamba ninaenda kujitayarisha, na wenda nikimaliza huu mwaka nitakuwa nimetayarisha mambo yote. Nyumbani kutakuwa sawa na kanisani kutakuwa kumepangika na kila kitu itakuwa sawa, alafu nitakuja nikuchukue. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuja nikuchukue ili sasa niende nikuoe rasmi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo bwana harusi kuna mambo alimwachia. Sitaki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni za maombi, unaweka tu wakati tuko kwa maombi, siko sawa, kila mtu anaenda kwa maombi. Haleluya. Kwa hivyo wakati alikuwa ameenda kuandaa, kuna mambo aliwaachia bibi harusi. Alimwambia, yenyewe nimekuchagua na nimeamua Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mnanishika watu wa Mungu. Tuko kwa ibada sasa, na nimewambia mtakapoanza kuona kana kwamba ndio tunaanza na ndio tumaliza. Akamwambia kwamba sasa ninaenda, na mimi ninapoenda ninaenda kupanga wazazi na nitaandaa nyumbani ili nikikuja nikuchukue sasa, alafu tutaenda kuishi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu bwana harusi alipokuwa akitoka alimwambia, lakini nataka uelewe ya kwamba hapa nimekuacha peke yako. Bwana asifiwe. Nimekuacha peke yako. Kuna watu ambao ni vijana na wajui Mungu. Kuna vijana watataka kukuharibia ili usije ukaolewa kwa harusi. Kuna vijana watakuondoa katika maagano yangu mimi na wewe. Kwa hivyo kuwa makini bi harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Akamuomba akamwambia, lakini ukuwe makini bi harusi, kwa sababu ujue nimekutegemea na nitaenda, nikishamaliza kupanga nyumbani nitarudi kukuchukua. Kwa hivyo bibi harusi alibaki akiwa amefurahia na akiwa anaendelea naye. Bwana harusi alienda akiwa na furaha, basi akaanza kuandaa, akaambia wazazi na akaanza kupanga kila kitu kwa haraka, akijua mwisho wa mwaka nitakuwa ninaenda kuchukua pindi ambaye nilikuwa nimetarajia. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbe pindi wakati alipakia, alikuta vijana ambao hamjui Mungu wafuta bangi. Alikuta watu ambao wanajiita wameokoka na wachaokoka, wanaitwangwa katika kitabu cha Revelation 2 mstari wa 3, wanaitwa ya kwamba mitume wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Akashauriwa huyu msichana, akaambia ule jamaa alienda kwa Amerika, hawezi akakuja kukuoa, huyo jamaa ako mbali, mimi nitakuoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu chenye wanataka ni kuharibu maisha yake, kwa sababu ule bwana harusi anajua kwamba huyu ni binti ambaye amejitakasa na amekaa akiwa msafi akiningoja. Lakini baada ya muda vile uliendelea kuyoyoma, waliendelea kupisha wengi. Vijana walikuja wenye wameokoka, vijana walikuja wenye wachaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walikuja aina mbalimbali, nao wote walikuwa na lengo la kumtoa katika ile nafasi. Sasa hawana njia nyingine, hawataki kumtoa kwa wokovu. Hata wengine wanakuja wakijiita mitume wameokoka, wengine wanakuja wakijiita makeyboardists wameokoka, wengine wanakuja wakijiita maworshipers wameokoka, wakitaka kumuondoa kwa ile maagano aliyokuwa ameweka na rafiki yake. Basi hebu nataka nikwambie, huyo binti akashaurika na basi akaamua ya kwamba kwa uhakika huyu jamaa alienda Amerika atarudi kwa haraka, basi mimi nitatafuta mtu ambaye nitakayeolewa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati alivunja maagano, aliyepata alipata makaidi. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanaitwa ya kwamba wale wanakuchanga wanakuomba nisaidie gari, anaenda kuigongesha kwa mashimo kwa sababu sio yake, anaigongesha anakurudishia, haina brake light, haina spare part, ameiharibu. Sasa alikutana na watu kama hao, wakaharibu maisha yake. Kwa hivyo pindi akiwa anafikiria atafanya nini, atatenda nini, ule kijana akarudi kwa ghafla akiwa na furaha sana, akiwa amejipanga na akiwa na marafiki zake na watu wengine, akikuja kuonesha pindi ambaye amekuja kumuoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alifika, ripoti yenye aliambiwa hapana, huyo alianguka, huyo aliingia, alitanganyika na akaingia katika njia zingine, sasa ni mjamzito. Akamwambia hapana, akasema hapana, huyo sio niliyekuwa ninatarajia. Mwenye nilikuwa natarajia, tulikuwa tumeweka maagano ya kwamba ataondoka. Tulikuwa tumeweka maagano ya kwamba wakati kama huu nitakuwa nimekuja. Kwa nini hata kuvumilia na kungoja wakati kama huu? Ninajua sio yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Roho akiangalia yenyewe alikuwa anampenda, lakini kulingana na sheria hawezi akamuoa. Sijui kama unanipata. Enyewe anapenda na anampenda, lakini kulingana na sheria hawezi akamuoa kwa sababu ameondoka katika njia na katika mapenzi na katika maagano na katika sheria. Anaitwa msaliti. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo inakuwa uchungu zaidi, inakuwa ya huzuni zaidi, na inakuwa kuteseka sana. Wakati vile ulivyotarajia unapata sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wakati mwingine mnachukulia mchezo, lakini itakapofika wakati huo ndipo najua hii kukuwa mchezo. Haleluya! Wewe puuza tu. Huwa ninapenda kusema wakati Bwana ananituma, ananitumanga for purpose, ananitumanga na kusudi, na nikimaliza ujumbe mimi ninawaambia nitaenda. Hata saizi bado ninawaambia nitaenda. Si lazima niwe hapa Sunday service. Ninaweza nikaitwa ghafla na niwe sitakuwa kwa ibada. Kwa hivyo ninawaambianga kila wakati, shika sana kenye uko nacho, shika sana yenye imefunzwa kwa hiyo siku, kwa sababu huenda hiyo ndio kifunguo peke yake ya kukuingiza katika ufalme wa mbinguni. Ninaambianga si kawaida. Kuna mtumishi alitoka Nakuru, akifika pale kunaitwa, akitoka Nakuru kufika Bypass akapoteza maisha yake, na alikuwa ametoka kwa ibada. Kwa hivyo haikuwa lazima ungoje ujumbe huo next Sunday, haijulikanangi hapa pengine. Kwa hivyo ni vizuri wakati wowote mchungaji amesimama akipatiana message, kuna kusudi na kuna lengo. Wakati Bwana alikuwa ananifunza ujumbe, wakati alikuwa ananipatia message, alinipatia nikiwa mahali ambapo sikutarajia kama ninaweza pata ujumbe. Ilikuwa ghafla on Monday kitu kama saa 4. Na mimi ninakwambia wakati huo nilikuwa ninateseka, nilikuwa mpaka nimemeza dawa, lakini baada ya ujumbe kuingia ndani yangu nikakuwa sawa na nikakuwa vizuri, na nikasikia nikiwa nimejawa na nguvu, na nikasikia nikiwa nimejawa na furaha. Kwa hivyo tunaingia katika harusi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tumetoka katika ile safari, tumeingia ingine. Bwana asifiwe. Kuna harusi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ningependa kukuuliza swali, mtu wa Mungu. Kwa nini Yesu akatumia mfano kanisa kuitwa bibi harusi? Kwa nini Bwana akachukua kanisa na kulitumia kama Bi Kristo? Haleluya. Wenda hujaijua kanisa linachukulika kama binti aliyetayarishwa kwa ajili ya harusi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio kanisa linachukuliwa. Kwa hivyo wakati uko kwenye ibada, wakati unakuwa unajitayarisha, wakati unafuatilia neno la Mungu, unafaa unafuatilia ukijua kwamba wewe ni bi harusi wa Kristo. Unafaa ukae ukijua ya kwamba Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi ninajua mkiwa hapa ninaweza wauliza swali. Najua mzee unaweza kuja hata na nguo moja hapa kanisani hata mara tatu na hakuna shida. Mimi hata naweza kuja na hii trouser yangu mara 4 na hakuna shida, na hata hakuna mtu ataniuliza. Lakini swali langu ni ya kwamba kwa nini pindi hawezi akakuja na hii nguo leo, hawezi akakuja na ile saa nyingine? Lazima abadilishe. Lazima hata akifika nyumbani atabadilisha na avaa ingine, na amekuwa na hiyo nguo itakuwa chafu ndiyo ametoa. Lakini kwa nini atabadilisha nguo na anavaa ingine? Na unaweza pata hata kabla ifike jioni atavaa ingine tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya ile usafi, Mungu akalinganisha kanisa na Bi Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya hiyo utakatifu, kwa sababu ya kukaa msafi kila wakati, Mungu akachukua kanisa akalinganisha na pindi, akalilinganisha na msichana ambaye anaandalika kwa sababu ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukae ukijua kwamba harusi haipo mbali. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye Bwana wa harusi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo, sasa hapo nishike vizuri. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye bwana harusi na kanisa ndio bibi harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome alikuwa anasema nini wakati Bwana Yesu alikuwa anaacha wanafunzi ili waamini na kujua kwamba kanisa ni bibi harusi. Aliacha wanafunzi akiwaambia, ninawaacha kwa kitambo kidogo. Haleluya! Na tena ninaenda kuandaa makao, na nikimaliza makao nitarudi kuwachukua. Na kuna mahali alisema ya kwamba nyumbani kwa baba yangu makao ni mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu anaondoka katika taifa hili, anaondoka kama ule kijana aliyeacha binti akiwa amemwandaa kwa ajili ya harusi na kwenda kuandaa makao. Kwa hivyo atarudi. Tuangalie katika kitabu cha John 14, Yohana Mtakatifu 14, tusome 18 na 19. Jitahidi mtu wa Mungu, jitahidi mtu wa Mungu, na Bwana akikusaidia wewe ukifika hata wakati mwingine mapema. By the way, wenye wamefika kama saa 4 mmepata worship imeisha. Ibada ilibadilika siku hizi, worship inaanza saa 3:30 hadi saa 4:30 worship inaisha. Worship mfululizo, hiyo ni worship peke yake. Tuna worship, tunaabudu Bwana na mapema kabisa kama saa 2 kunakuwa na intercessor prayer, tunakuwa tu kwa maombi, tunamuomba Bwana sana na tumesikia vizuri, si ndio brother? Msa alikuwa hapa mapema saa 2, alikuwa hapa kitambo sana. Amekuwa hapa tu kwa ibada. Kwa hivyo kutoka saa 2 amekuwa tu hapo akicheza gitaa na amekuwa kwa maombi. Kwa hivyo ni ya baraka sana. Kwa hivyo anafanya hizo zote kwa sababu anaandalika kwa sababu ya harusi. Imagine anafanya kwa ajili ya harusi na wewe unafanya hivi kwa ajili ya harusi. Tunasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14, tutasoma mstari wa 18 na 19. Kitabu cha Yohana imepotea.
Yohana 14 mstari wa 18 inasema,
Chukua tu microphone ndio usikike, kwa sababu hatukusikia. Utapita na hatutajua umepita.
Yohana 14 mstari wa 18 inasema, sitawaacha ninyi yatima, na njaa kwenu. Bado
Nacha kwenu bado.
Naja kwenu. 19 inasema, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ati bado kitambo kidogo, ulimwengu haunioni tena. Katika tafsiri nyingine inasema hivi, mstari wa hiyo 18 inasema, sitawaacha nyinyi yatima, nitakuja tena kwenu. Bado kitambo na ulimwengu hautaniona tena, lakini nyinyi mtaniona, na kwa kuwa mimi ni hai, nanyi pia mtakuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ninataka ujue, Yesu akathibitisha ya kwamba sasa ninaondoka. Ulimwengu ni wale watu ambao wataki kujua Mungu. Ulimwengu ni dunia hii ambayo imejaa dhambi, lakini anasema kwa wale watakatifu, kwa wale ambao wanamhofu Mungu, anasema tu ni kitambo kidogo, hamutaniona tena, lakini kwa muda fulani nitarudi na mtaniona. Bwana Yesu apewe sifa. Na amesema acha hapo mbele, na kwa sababu mimi nitakuwa hai na nyinyi mtakuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ninyi hamutakufa, mtakuwa na uzima kwa sababu mimi niko na uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Biblia mahali pengine inasema ya kwamba wale wamekufa Watafufuka kwa sababu watamlaki Kristo wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuambia watu wa Mungu ya kwamba hii harusi itakuwa kwa wale wenye wako hai. Kila mtu atakayemlaki Bwana Yesu atakuwa mzima. Na bado kuna mambo mengi ambayo yako tunahitaji kuyajua, lakini harusi ya Bwana imetungojea sisi, inangojea kanisa. Bwana apewe sifa. Je, kanisa limejiandaa? Kanisa liko sawa kwa ajili ya harusi? Je, Bwana Yesu atakapokuja kanisa litakuwa sawa? Na niliwaambia last kwa message ya kurudi kwa Kristo, niliwaambia Yesu atashuka chini. Kwa hivyo mtarajia Yesu kushuka chini. Yesu atatungojea mawinguni, tutamlaki huko sisi sote. Kuna mambo, kuna kazi kubwa iko mahali pale, na ni vizuri uwe unakaa ukiwa macho kabisa, kwa sababu si mchezo. Yohana 16 tunaangalia tu kuhusu harusi, kwa sababu ninataka kujua kwamba wewe ni wa kipekee sana, umechaguliwa ukiwa wa kipekee sana. Yohana hiyo 16 mstari wake ni wa 10 na wa 33 peke yake, mstari moja peke yake, tutasoma 33 peke yake. Ombeni haleluya, anarudi Yesu. Ombeni haleluya. Unajua kwamba 16, Yohana 16 mstari wake ni wa 33.
Yohana 16 mstari wake ni wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amenyoa microphone imesumbua kidogo. Kwa hivyo inasema, nimewaambieni mambo haya ili mpate kuwa na amani katika kuungana nami. Ulimwengu, Biblia inasema ulimwenguni mtapata masumbuko, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia anaacha barabara. Yesu anaendelea kuacha kwa sababu anawapenda. Anawaambia ulimwengu ni shida, na ulimwengu mimi nimeteseka, na mimi ninachoka. Kuna mambo mnapitia ambayo ni magumu. Kuna wakati mwingine mnahangaika kwa sababu ya ulimwengu, kwa sababu lazima iwatese, lakini jipeni moyo, mimi already nimeushinda ulimwengu, na nyinyi pia mshinde ulimwengu. Na hiyo ndio nimekuwa nimekuambia kwamba ule kijana alipoenda, Bwana asifiwe, aliacha ameambia ule binti ya kwamba nimekuacha kwa watu wabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukae kama umejichunga. Haleluya. Kwa hivyo uangalie vizuri, Yesu naye anawacha hapa, amesema ya kwamba basi mujue ya kwamba ulimwengu ni tatizo, lakini mimi nimeondoka na nimeishinda, na nyinyi mpambane hadi muishinde, kwa sababu mahali nitakuwa ninahitaji na nyinyi mkuwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutashinda acha basi ulimwengu. Haleluya. Umekuwa na roho ya uchungu. Bwana apewe sifa. Shetani amekuletea mtego gani? Niliwaambia ule pindi aliletewa majaribu mengi na vijana. Wengine walikuwa wa ibada, wengine walikuwa wa dini, wengine walikuwa wamjui Mungu. Lakini wewe ni nani? Sisi kwetu tumeachia ulimwengu. Ulimwengu ni dunia na dunia ni shetani. Tukisoma katika kitabu cha Marko, tunaona Biblia inasema kwamba shetani akamwambia Mungu, akamwambia Yesu ya kwamba niinamie na hii ulimwengu nitakupatia, kwa sababu ulimwengu iko mikononi mwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Bwana anasema kwamba nimeushinda ulimwengu, jitahidini na nyinyi mshinde ulimwengu. Hii harusi haiko karibu. Hii harusi maaliko, acha niwaambie, tunapambana watu wa Mungu. Na ndipo unaona mambo kama haya wakati mwingine hayafunzwi kwa sababu watu wanaona ya kwamba hayana msingi, lakini ni muhimu katika Mkristo ya kwamba nimewawacheni muwe mkiwa mmejitayarisha.
Na anawacha akiwaambia vizuri ya kwamba hawa watu mnaona si wazuri, maana ni ulimwengu. Haleluya. Hawa vijana mnaona si wazuri, ni ulimwengu. Hawa wazee mnaona si wazuri, ni ulimwengu. Jichunge, watawaondoa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaenda mbio kwa sababu mimi nataka kushika vizuri. Luka, tuingie Luka mtakatifu. Leo tuko New Testament yote. Tuingie Luka mtakatifu ili tuingie sasa kwa harusi. Luka mtakatifu 17. Wende inaweza kuwa ndefu kidogo kwa hivyo msomaji. Najua wengine tumekuwa nasoma mstari mmoja. Kwa hivyo nitasoma mistari kama 4. Luka mtakatifu 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Ni vizuri hata ukiwa pale unafungua Biblia, ili wakati mwingine tukiona tumepitana katika neno tunaulizana, hai, wewe umefungua wapi? Unajua usipokuwa unafungua Biblia hutajua hata tukipotea, lakini ukiwa umefungua utatusaidia wakati tumepotea.
Luka 17 mstari wa kwanza, akawaambia wanafunzi wake, mawazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Yes.
Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, muonye, akitubu msamehe. 4. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hii tafsiri nyingine nisome mstari wa kwanza pekee yake. Tafsiri nyingine inafunua kidogo tu. Inasema hivi: Hakikisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, haiwezekani kabisa kusitokee vikwazo vinavyosababisha dhambi, lakini ole wake mtu yule atakaye visababisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ati haiwezi kosekana. Bwana Yesu apewe sifa. Vikwazo vya dhambi haviwezi kosekana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo wacha kubeba ule mwenzako, wacha kumchukua kama yeye amekukosea sana, kwa sababu hizo vikwazo haziwezi zikakosekana. Haleluya. Lakini kuna jambo moja ambapo imesemekana mahali pale, lakini kusiwe na ule atakayeleta hizo vikwazo. Unajua inamaanisha aje? Brother, nisikuje ninajua napenda hii kidaa na mimi ninaichukua ninang'oa hizi waya ninaweka kando ili nione vile utafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unatulia, unaunganisha tena, ninakuja ninaifunguanisha hizo kamba, ninatupa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inamaanisha mimi ninafanya kikwazo kwako, ninakukwaza nikijua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaambiwa afadhali ningelifungiwa jiwe. Mtu kama huyo afadhali afungiwe jiwe, atupwe baharini, asiendelee kukwaza kanisa, asiendelee kutoa ule mtu mwingine kwa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba hiyo dhambi haifai ikosekani, lakini itakuja. Na pale mstari wa 4 imesemaje? Mstari wa 4 imesema ya kwamba lakini naye ukipata ya kwamba amekukwaza na arudi kwako kuomba msamaha, msamehe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa sababu nimekukanyaga na nimerudi kwako brother, na nimekuambia pole, nisamehe, wewe nisamehe, kwa sababu nikirudi kuomba msamaha inamaanisha nimejua makosa yangu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kama sijajua makosa yangu siwezi kuja kwako kuomba msamaha. Na kuja kuomba kwa nini? Lakini nimekuja kuomba msamaha kwa sababu nimejua ndani yangu nilikosea. Wewe nisamehe tu. Na turudi kwa safari kama kitambo. Turudi kupendana kama kitambo. Kwa sababu harusi inakaribia. Hii harusi inakaribia na tuwezi enda na manunguniko. Hatuwezi enda kama tumekosana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoendelea, Tunaingia katika harusi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Revelation 19. Ufunuo 19. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 19. Unapofungua Ufunuo 19, kwa sababu ninaona nilisahau kidogo wakati kulikuwa kuna tangazo ya kwamba tutakuwa na kazi ya kujitolea katika kazi ya Bwana. Kwa hivyo ningependa uelewe ya kwamba on Sunday tutakuwa na wageni wa kwanza, kwa sababu niliwaambia kwamba angalia mahali nimeweka pulpit, kwa sababu yenyewe simamisha hapa kuna mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Sasa tunaona tuache ikae pale, tusimame na kazi ya Bwana, tujitolee, tukuje tununue, tukuje tuuze. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa na wageni wa kwanza, watakuja wa pili. Wa kwanza nitakuwa mimi na tutasimama na brother mmoja ili tutakuwa kwanza, alafu wa pili watakuja. Kwa hivyo ningependa mjitayarishe on Sunday, mkuje na mali zenu na fedha zenu, tufanye kazi ya Bwana. Amen. Bwana apewe sifa. Haya, turudi katika mahali tulikuwa, kwa sababu ya masaa nimejua kwamba huenda mtu anaweza toka kabla, lakini usitoke kabla haya mahubiri yajaisha. Yamebakia kidogo sana, kisha nikitoka hapa yamebakia vitabu viwili vya harusi, kisha nitakuonesha mateso ya wenye watakayeteseka baada ya harusi kuchukuliwa. Unajua kuna siri hapo. Baada ya harusi kuchukuliwa, dunia itakuwa imeisha. Harusi ikichukuliwa, dunia itakuwa vile iko leo, watu wataendelea na harusi ni kuibiwa, itaibiwa. Hebu mtaona vile kutafanyika. Kama umefika Ufunuo 19 mstari wa 6, tusome mstari wa 6 hadi 9. Kwa hivyo ni mistari mitatu peke yake. Sasa tunaingia kwa harusi. Ndio ujue kwamba unaolewa na Kristo. Kanisa linachukuliwa na Kristo. Kanisa limehesabiwa haki, mtu wa Mungu. Kanisa linapendwa na Mungu. Hey, Bwana apewe sifa. Amekuchukua kama bi harusi. Mimi acha nikwambie kitu moja leo, acha nikuambie kitu moja. Unaweza kosana na ndugu yako na mnyamaziana hata mwezi. Na mniambie kama ni ukweli. Bwana apewe sifa. Mnaweza kosana na shemeji zako, mnaweza kosana na makazini zako, mnaweza kosana na wale watu wengine na ukae mbali na wao, lakini ni nani aliyekosana na mke wake akakaa mbali na yeye? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kanisa linapendwa, bi Kristo. Hey, bi harusi wa Kristo anapendwa. Kwa hivyo ninakwambia kwamba mbinguni, utakapofika mbinguni utatawala. Utafanya vile unavyotaka kwa sababu ni kwenu. Utafanya vile unavyotaka kwa sababu uko na uwezo. Umeshinda vita. Na ndipo Yesu anasema kwamba mahali nitakanyaka utakanyaka, mahali nitakuwa utakuwa. Tusomewe tukiendelea, tunaingia kwenye harusi. Tuone harusi itafanywa aje hiyo siku, kwa sababu siku imekaribia.
Ufunuo 19 mstari wa 6. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki.
Haleluya. Yes.
7. Na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Amen. Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
8. 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Ameruhusiwa kuvalia vizuri, maana ni bi harusi wa Kristo.
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Yes. Ndio. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Umemaliza ama bado?
9. Naye akaniambia, andika,
Yes.
heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ati akaniambia haya maneno yaandike, kwa sababu ni maneno ya kweli Mungu amesema ya kwamba kuna harusi. Haleluya. Ati na tena ni afadhali, ni heri wenye wamealikwa kwenye harusi, wafurahie wenye wamealikwa kwenye harusi ya mwana kondoo. Hiyo harusi msikose. Ninakwambia Yesu atakuja na pete mbili. Hey, haleluya. Kristo atakuja na pete mbili. Moja ni ya bwana harusi na Moja ni ya bibi harusi. Kwa hivyo moja Kristo atavalia na moja kanisa litavalia. Haleluya. Hey, na wakati watavalia mbinguni kutakuwa na shangwe. Hebu fungua macho ya kiroho uone vile kutakavyokuwa. Sijui kama umesoma pale, sijui kama umeelewa vizuri pale 6 hapo ikianza vile imesema. Kukakuwa na sauti. Imagine wakati harusi itakuwa inaunganishwa, hadi maji yenyewe itatoa sauti ya furaha. Haleluya. Kuna masauti zitatokea, maji itatoa sauti. Kwa hiyo ibada, nguvu zitatokea, mtetemeko itatokea. Na baada ya hapo tumeambiwaje? Tutaona sasa aliyevalia mavazi meupe, mwenye ukweli na mwenye uhaki. Bwana Yesu apewe sifa. Tutamuona sasa wakati akishuka. Bwana apewe sifa. Tutamuona wakati akishuka. Haleluya. Tuapika hivyo. Takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati bwana harusi ataingia hivi, wakati sherehe itaanza, ujue ya kwamba mimi ninaona ya kwamba kuna mambo yatafanyika makubwa sana. Wewe yenye hujajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati Bwana wetu Yesu Kristo atarudi, atakuwa anakuja kuchukua bibi harusi. Unajua harusi itafanyika duniani, harusi itafanyika angani. Na wakati harusi itakuwa inafanyika, Biblia inasema bwana harusi atakapokuwa akikuja, atakuja bwana harusi akiwa na jeshi kubwa sana, akiwa na ulinzi mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu anakujia bwana harusi, mfalme wetu. Bwana apewe sifa. Wakati mfalme wetu atakuwa analikujia kanisa, atakuwa na security ili hata mmoja asikosekane na asiibiwe katika hiyo safari. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu moja nikwambie, kanisa litapenya na njia nyingine ya ajabu sana. Kanisa litapenya bila judgment. Haleluya. Kanisa litaingia bila hukumu. Kanisa litachukuliwa kama kuibiwa. Bwana apewe sifa. Kanisa litachukuliwa tu ghafla. Na ndipo ninawaambia kwamba wakati Roho Mtakatifu ataskana, wakati atascan, wewe unapotea tu. Tukiwa tu hapo tunasikia ameenda wapi? Hatutakuwa tunajua kitu kingine. Roho Mtakatifu atakapokuwa akiscan. Nakumbuka nikiwaambia kuhusu kurudi kwa Kristo. Nimefunza hapa uchumba wa kurudi kwa Yesu Kristo. Niliwaambia kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu na Roho Mtakatifu aliye ndani yako atascan. Na niliwaambia kwamba kama vile watu wanaunganisha simu sender na sender, lakini wakati sender kuna simu ya receiver na kuna send. Yesu atakuwa receiver na wewe utakuwa sender. Na nikakwambia send itakuwa GOR. Inakuwa imeandikwa hapo GOR. Bwana Yesu apewe sifa. Naye scanner itakuwa ni Kristo. Wakati atakuangalia hivi, macho yako na yake kuonana na Yesu, wewe unatupotelea. Sisi tunakukosa. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unamuona Kristo unadisappear. Kwa nini unapotea? Wewe unaingia kwenye harusi, unaingia mahali pale kwa ajili ya harusi. Na baada ya hapo kanisa linaondolewa. Wakati linaondolewa, sasa wakati kanisa litaipiwa hivi, ndipo habari itatokea kwamba Yesu amekuja. Yesu amekuja. Hey, Yesu amekuja. Wakienda kuangalia wataona ibada inaendelea mbinguni. Huko juu ibada itakuwa inaendelea wakati huo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo saa hiyo kanisa limechukuliwa. Na ukitaka kujua kanisa litachukuliwa mbele, ndio mambo mengine yakuja yatendeke. Hebu tusomee, najua dada yangu utapambana kidogo, utaongeza sauti kwa jina la Yesu. Tusomee katika kitabu cha hiyo 19, tusomee 11 na 15 hadi 15. Hizo mistari 4. Kuanzia 11 hadi 15. Hii harusi ni tamu tu wa Mungu. Mambo machache yenye yanakuzuia wachana naye. Haya mambo yenye unaona ya kwamba hii mambo madogo madogo achana naye, kwa sababu haya ni ya muda tu na unayajua. Bwana apewe sifa. Na haya mambo acha nikwambie, mahali unatoka ndio ninawaambia kila wakati, mahali unatoka ndiko unajua, lakini mahali unaenda hujui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mahali tunaenda huko, mahali tunaenda ndiko kuzuri sana. Tusomee katika jina la Yesu.
Ufunuo 19 mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki hahukumu na kufanya vita.
Ehe. Yes. Amen.
12. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, Na juu ya kichwa chake vilembe vingi. Naye ana jina lililoandikwa, asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. 14. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata,
Majeshi waliokuwa mbinguni wakamfuata. Sema amen.
wamepanda farasi weupe na kuvikwa vitani nzuri vyeupe safi. 15. Na upanga mkali hutoka kinywani kwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Amen. Wacha tukwamishe tu hapo katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatimaye mwenye anakuja anaitwa mtakatifu na amevaa mavazi meupe na farasi aliyo nayo ni nyeupe. Bwana Yesu apewe sifa. Na anaitwa kwamba mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye bwana harusi sasa. Na unaangalia nyuma yake kuna majeshi wamemfuata, na majeshi wenye wamemfuata wamekuja wakiwa wamemwekea ulinzi, wamewekea bwana harusi ulinzi. Anaenda kuchukua bigrisi, ni kama ukiendea pesa kwa bank. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukiendea pesa, watu wakiendea pesa, watu wakiendea pesa kwa bank, unajua huwa wanawekewa security kwa sababu anaenda kupepa kama 10 million, na security yake ni ya maaskari kama watano. Ujue Yesu anawekewa mamilioni ya malaika, na malaika moja akiachiliwa Kenya dakika moja hutakuwa na kitu, malaika mmoja. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Ili sasa uelewe hapa mahali nimekuambia kwamba kanisa litaibiwa ghafla, alafu sasa ndio watu wajue Yesu amerudi. Unaona sasa baada ya kanisa sasa Yesu anatokea, na ndipo nasikia kwamba ataipiga mataifa kwa moto unaotoka kwenye kinywa chake, ataangamiza na kuharibu kwa moto utokao kwenye kinywa chake. Kwa sababu za hiyo kanisa limeondolewa, imebaki dunia na watu wenye dhambi. Kwa hivyo wanaponyoroshwa, kanisa liko hapo. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa limechukuliwa. Unajua kuna mambo mengi sana ya utakatifu yanaendelea katika anga ya kiroho. Wakati Bwana alinifunza kuhusu ujumbe, nilihisi ndani yangu kufurahi sana, kwa sababu ipo imagine mbinguni uwezo wenye utakuwa nao utatawala. Kuna mhubiri alituambia kwamba tusitishie watu ama tusiambie watu kuhusu shetani, lakini hakuna haja nikwambie ati hapana, wewe endelea na dhambi, lakini ukienda kwa shetani ni kuteseka milele. Umesikia hapo imesemekana aje? Ati heri wale walioalikwa kwenye hiyo harusi, hiyo ya mwana-kondoo, hiyo harusi. Imagine wenye wamealikwa kushuhudia ya harusi. Hey, wakati kanisa na Kristo wanavalia pete ya ushindi. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Jiulize utakuwa wapi? Ni dhambi gani inakuzuia usikae kwa wokovu? Ni kitu gani kinakuzuia ambayo ni ya muda? Hata ukilala leo njaa, kesho utakula. Hata ukisuiliwa leo, kesho utafunguliwa. Hata ukifungwa kwenye jela, iwezi ikakutosha kumwacha Kristo. Utafungwa leo, kesho utaachiliwa, mtu wa Mungu. Haleluya. Unajua tumeimba hapa tukasema hakuna silaha itakayetumwa kinyume chetu itakayefaulu. Wacha nikwambie, kama hujakaa vizuri itafaulu. Hiyo silaha itafaulu. Haya, usipokaa vizuri hiyo silaha itafaulu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu na yeye ni anataka tuwe watakatifu. Kwa hivyo ukiwa umejinajizi unamuita nani? Bwana Yesu apewe sifa. Tutengeneze uhusiano wetu na Mungu tunapoelekea kumaliza. Sasa tunataka tuone mambo machache tu katika Ufunuo 20. Sasa tuone baada ya harusi.
Sasa hapo tunaona baada ya harusi kunaenda kukwaje. Ufunuo 20. Chukua microphone haraka haraka tusome. Ufunuo 20 utasoma mstari wa 4 hadi wa 6. Kwa hivyo ni mistari mitatu tu, miwili. Umefika hapo ama bado? Revelation, Ufunuo 20, na tumekuwa tu hapo 19. Kwa hivyo ni hapo mbele tu kidogo.
Ufunuo 20 mstari wa 4. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu.
Amen.
Na kwa ajili ya neno la Mungu.
Sikiliza vizuri.
Na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake.
Hiyo ni baada ya unyakuzi. Hiyo ni baada ya kanisa bibi harusi kumaliza.
Wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao, wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. 5. Hao
Imetosha tu hapo. Tulisema mpaka 4. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa uelewe kitu moja, mtu wa Mungu. Ati baada ya hapo Yesu wakati amelichukua kanisa, kuna watu walionekana wameketi kwenye kiti cha enzi. Hao watu walikuwa watu watakatifu, walikuwa watu wa Bwana, wenye walikuwa kwenye harusi. Sasa already washaingia wanatawala. Na ndipo nasikia kwamba wakiwa kwenye hizo viti vya enzi, wakiwa kwenye hizo viti vya utukufu, wakaihukumu ulimwengu. Walipokuwa kihukumu ulimwengu, walikuwa na hukumu sasa wale watu wenye umesikia ya kwamba walikuwa wamewawa kwa ajili ya ushuhuda wa neno. Hao ni Waisraeli sasa, wenye walikuwa wamewawa kwa ajili ya neno la Bwana. Wao nao sasa wakati wa mioyo zao ziko mbele za Bwana, imesema kwamba nao watapata uhai tena, watatawala. Kwa hivyo watarudi kuhukumiwa, lakini kanisa linapita katika mwanya. Ninakwambia kanisa linapita kama kuiba. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu inasema kwamba chunga, kwa sababu Kristo atakuja kama mwizi. Na ndipo ninakwambia kwamba kanisa ni kuibiwa, litaibiwa. Kufunga na kufungua kanisa litakuwa liko kwenye harusi. Na hapo ndipo utashangaa sana. Kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba tuchunge utakatifu, tukae katika mapenzi ya Bwana. Usikwaze mwenzako, usikwaze watoto wako, usikwaze jamii yako, usikwaze marafiki zako, usikwaze mume wako, usikwaze mke wako, kwa sababu hii harusi imekaribia, mtu wa Mungu. Tunapomalizia katika kitabu cha Ufunuo hiyo 20 mstari wa 11 wa 14, hiyo ni ya mwisho. Ukisoma hiyo sasa unaweza ifunga.
Ufunuo 20 mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Yes, wakahukumiwa kulingana na matendo ama dhambi waliokuwa wamefanya. Kwa hivyo wakahukumiwa wale wafu kwa sababu walikuwa wametenda dhambi, lakini walikuwa majina haya yalikuwa yanaonekana kwenye vitabu, na ndipo maana wako kwenye hukumu. Na kwa sababu, acha tusome tuone kama jina lako litakosekana utakuwa wapi?
Sawasawa na matendo yao. 13. Bahari ikawatoa wafu.
Yes, bahari ikawatoa
waliokuwamo ndani yake, Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Amen. Katika tafsiri nyingine nasema hivi, kisha kifo na kuzimu vikatupwa ndani ya ziwa la moto. Ziwa hili la moto ndicho kifo cha pili. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho ndicho kifo cha pili. Nimwambie kifo cha kwanza, hata ukikufa usijali, kwa sababu utafufuka na utaingia tena katika hukumu. Lakini kifo cha pili, kifo cha pili ndicho hatari ambacho tunaambiwa hapa kwamba hicho kifo cha pili, ukikutana na hicho sasa, mambo yako yameisha hivyo. Ukikutana na hicho kifo cha pili, basi wewe sahau ya kwamba sasa wewe ni wa kuhukumiwa milele na milele, hautaionekana tena. Kwa hivyo sasa ningependa kuambia watu wa Mungu ya kwamba achakani, achakani ukosekane katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Achakani ukosekane katika ufalme wa Bwana, mtu wa Mungu. Kuwa mwangalifu kwa sababu Yesu anarudi. Nilitaka tu tujifunze kuhusu harusi ya Bwana kwa sababu mahali pengi wafunzi hiyo. Ninajua hata umeenda kanisa wakati mwingi na hujapatana na ujumbe kama hiyo. Harusi ya Bwana itachukua nafasi ambayo watu wengi hawataamini. Itachukua dakika ambazo watu watatarajiwa. Niliwafunza kuhusu judgment ambayo iliachiliwa katika taifa la Kenya wakati moja, na iliachiliwa dunia mzima. Nikamwambia kulikuwa na karika, ilikuwa ni part 1 ya judgment, na tukaona tena kulikuwa na hukumu ingine ya COVID-19. Tulijifunza kwa hiyo, na ninawaambia Mungu akiamua kuinyamazisha dunia, awe mzungu awe Mchina awe Mwafrika, hakuna mwenye atasimama mbele za Bwana kumzuia ya kwamba ili lisitendeke kwa hii wakati. Kwa hivyo ni vizuri sisi ambao tumemjua Yesu, na tunakaa katika mapenzi ya Bwana, tutii na kumwogopa Kristo, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Tusimame kwa miguu yetu, tuabudu wimbo moja, tukiwe worship mzuri sana wa 16 beat, tuabudu tu polepole. Haleluya, haleluya, Bwana ni wewe tawala wa milele. Haleluya, haleluya, Bwana ni wewe tawala wa milele. Oh, ninakupenda, upenda, Bwana ni wewe tawala wa milele. Oh, haleluya. Hatutaki kuimba, si tuimbie Yesu, ama wimbo imekuwa mgumu sana. Tawala wa milele, ninakupenda, nakupenda, Bwana ni wewe tawala wa milele. Haleluya, Hosana, Haleluya, Hosana, Haleluya, Tumwabudu Bwana dakika moja. Watu wamechoka, ni mapema sana. Sasa hapa tumechoka hivyo, watu wa Mungu, tuweze tukamwabudu Yesu. Usiabudu kama unalala. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
usifiwe.
Bwana Yesu usifiwe.
Usifiwe.
Bwana usifiwe.
Yesu
Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu.
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe.
Oh, Baba,
Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu.
usifiwe.
Sisi tumwabudu tu Bwana, tu pole tu hivi.
Bwana Yesu usifiwe.
Inaitwa 16 beat ya kupatia tu Bwana. Wakati unaabudu wewe wimbo unatafakari tu pole pole.
Bwana Yesu
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe.
Oh, Baba, Baba usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu usifiwe.
Oh, Baba,
Bwana Yesu usifiwe.
oh, oh, usifiwe Bwana.
Bwana Yesu usifiwe. Yesu
Oh, usifiwe Yesu.
usifiwe. Yesu
Usifiwe Bwana.
usifiwe. Yesu
Oh, usifiwe Yesu.
usifiwe. Yesu
Baba, usifiwe Bwana.
usifiwe. Yesu
Oh, usifiwe Yesu.
usifiwe. Yesu
Baba, usifiwe Bwana.
usifiwe. Yesu
Oh, usifiwe Yesu.
usifiwe. Yesu
Baba, usifiwe Bwana.
usifiwe Bwana.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Baba, usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Oh, usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
We Bwana, usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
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 Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Baba, usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Yesu,
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana na watakatifu wote tukishangilia.
Itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba
Tutamwona pale kwa harusi.
Hosana Bwana na watakatifu wote tukishangilia.
Oh, itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana na watakatifu wote tukishangilia.
Itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana na watakatifu wote tukishangilia.
Oh, haleluya,
Haleluya,
Baba, haleluya,
haleluya,
Oh, Yesu, haleluya,
haleluya,
Oh, Baba, haleluya,
haleluya,
Tutasifu na Bwana Yesu.
Haleluya,
Oh, Baba, haleluya,
haleluya,
tutakapomwona Ibrahimu.
Haleluya,
Oh, Baba, haleluya,
haleluya,
tutasifu na Bwana Yesu.
Haleluya,
Oh, Baba, haleluya,
haleluya,
Oh, haleluya,
haleluya,
Oh, Yahweh, haleluya,
haleluya,
Oh, Baba, haleluya,
haleluya,
Oh, haleluya,
haleluya.
Haleluya,
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Tengeneza njia zako,
Haleluya.
Tutengeneze mapito.
Haleluya.
Yesu akirudi,
Haleluya.
usikose mtu wa Mungu. Hii sherehe itakuwa kubwa.
Haleluya.
Ninapotafakari, machozi yanatiririka nikifikiria siku hiyo, moyo wangu unavunjika mbele za Bwana.
Haleluya.
Tutaimba tu
Haleluya.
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 Tafakari mtu wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Mwambie tu Bwana jambo dakika moja. Ninajua umechoka, lakini tuko na masaa mengi sana. Kama ningeulizwa leo tungemwabudu Bwana. Kama ningeulizwa leo ningesema tukae mbele za Bwana, kwa sababu tumejua dhamana kubwa sana ya kumngoja Yesu. Tumejua umuhimu mkubwa sana. Hizo taji umesikia Yesu atakuja nazo, na hakuna mtu anaijua jina. Wakati utapewa yako utaweza kuisoma. Utakapopewa taji yako Ndipo utajua inasema nini. Ndipo unasikia kwamba hiyo taji hakuna mwenye ataweza kuisoma. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Mwambie Bwana tu. Hallelujah. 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 Usikose, mtu wa Mungu, usikose hii karamu, usikose kwa hii harusi, usikose kwa hii sherehe. Watoto, tukuwe watoto wazuri tukiwa shule, chochote ambacho tunafanya tukiwa nyumbani, tuwe watoto watiifu, kwa sababu harusi hii, harusi ni muhimu. Hii harusi ni very important kwa ajili ya wale watakaoshinda. Mauti ya pili hautaona, kwa sababu utakuwa umeshinda vita, utakuwa umeshinda vita. Baba, nisaidie.